Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: mgogoro mpya waibuka, kiini vita NHIF, watoa huduma. Mfuko wa Taifa wa Bima Afya umetangaza vitita vipya kuanzia kesho kwa wanachama, lakini wamiliki wa hospitali binafsi wamesema watasitisha huduma kwa wanachama wa mfuko huo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu mbalimbali, moja ikiwa ni nukuu ya Bernard Konga: tusingependa mwanachama yeyote akose huduma, hilo tunawahakikishia. Hakuna namna wanachama watakosa huduma, hivyo waje watueleze shida yao ni nini, yale maeneo wanayoyataka tufanyie kazi. Lakini pia vituo binafsi vya afya vitashindwa kutoa huduma kwa wanachama wa NHIF kwa kutumia kitita kisichokubalika kwetu. Ili kuepuka usumbufu, wanachama wa NHIF wanaombwa kuwasiliana na mfuko ili kujua namna kupata huduma hizo. Taarifa ya APHFTA. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gharama mzigo mfumo wa gesi kwenye magari, habari katika ukurasa wa 14. Heka heka injini ya Airbus ATCL ikipata itirafu angani, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. 122 idadi ya abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo kutoka Dar kwenda Mbeya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Taboa kula sahani moja na SGR yajiweka tayari, habari katika ukurasa wa 2. Hivi ndivyo unavyopaswa kula kila siku, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Faida hasara ongezeko la plastiki nchini, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mtanzania aliyekufa maji USA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ahadi ya Mwinyi nyongeza ya waibua watumishi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele ya Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele likitita kipya NHIF, yajayo yatapendeza, wanaotumia dawa za presha sukari kuzipata ngazi ya chini, gharama za dialysis za shushwa, dawa mpya 247 zaongezwa huduma za kibingwa usipime, habari katika ukurasa wa 4. Nchi wanachama EAPP za afiki msukumo wa miradi ya umeme, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. WHO balozi za Ireland Uswizi zaleta neema nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa muamini Samia kampeni kumtua mama ndoo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Sagini aonya bodaboda waliochoma basi moto, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CRDB yazindua bima yenye misingi ya sheria kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa 2. Netanyahu na Biden watofautiana kuhusu mzozo wa Israel Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Muhimbili yamtengenezea mgonjwa taya kwa kutumia mbavu nyonga, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, kitita kipya bima NHIF watoa huduma binafsi bado wavutana, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Chadema sasa yataka mpango kunusuru hali ngumu ya maisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mfanyabiashara asusa kusambaza sukari, madai maelekezo ya viongozi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Dr. Slaa alalamika polisi kukomalia mali zake muhimu, habari katika ukurasa wa 3. Mganga jela maisha kwa kumnajisi mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 4. Muhimbili yamwekea mgonjwa taya jipya, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika wachezaji Yanga waapa kuishangaza Al Ahly kwao, habari katika ukurasa wa 24. Simba wajipanga hujuma kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maboresho zaidi NHIF. Moja, kitita cha mafao chaongezwa dawa mpya 247, lengo ni kuondoa changamoto kwa wanachama. 2, huduma za upasuaji zafanyiwa kazi, wapitia vipimo 31, wanaofanya udanganyifu wanyoshe wa kidole. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika endeleeni kumwamini Rais Samia Majaliwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakazi wa Rorya mkoani Mara waendelee kumwamini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mawaziri wa Afrika Mashariki kusimamia miradi ya umeme, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Askari ampiga risasi mfugaji akijihami, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika kijana Kombet Kalaita mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa kijiji cha Ilonga wilayani Kilosa amenusurika kifo baada ya kupigwa risasi na askari wa Suma JKT aliyekuwa akijihami asiporwe silaha na kundi la wafugaji wilayani humo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika Tanzania Urusi za teta diplomasia ya uchumi, habari katika ukurasa wa 5. Trilioni 4 kukusanywa Zanzibar 2024 2025, habari katika ukurasa wa 3. Mtanzania aliyefariki Marekani apatikana, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahalisi Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kosa la JK Lowassa. Hili habari katika ukurasa wa pili. Vigogo waumbuka, mashangingi wanayoyatumia yatumika kubeba michepuko, mawaziri waendelea kupanda ndege, madereva wafukuzia barabarani. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ACT Wazalendo kwa fukuta. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Ang'oka KKKT, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi Alhamisi leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Urusi wa muunga mkono Rais Samia, wakosha jitihada za utangazaji utalii, kutoa ushirikiano sekta za kimkakati. Habari katika ukurasa wa 3. Babu Duni Haji Rodi CCM, ulinde heshima yako Mbeto, awalipua viongozi ACT asema. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika bodaboda walichoma moto basi la Saibaba. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali kuondoa kero utitiri tozo kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 3. Muhimbili yavuna mbavu kutengeneza taya chini ya fuvu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika EAPP kuipa msukumo miradi ya umeme nchini. Dr. Biteko azungumzia vyanzo vipya asema. Habari katika ukurasa wa pili. NHIF kufanya mapinduzi makubwa huduma za bima, kuboresha kitita cha huduma na bei. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Fredi Inonga wawekewa milioni 600, Jwaneng kazi wanayo. Habari katika ukurasa wa pili. Ni Simba dhidi ya Jwaneng Jumamosi Machi 2 kwa Mkapa saa 1 kamili usiku. Gazeti hili limeandika mziki wa Yanga Sports Club waitishia Al Ahly, kolabo ya Nabi Gamondi yatajwa. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Al Ahly vs Yanga ni kesho Ijumaa saa 1 kamili usiku uwanja wa Cairo, Misri. Twiga ilibugia hapa Sauzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katwila hali si shwari Mtibwa. Dr. Azam FC kuzikwa leo da, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Haaland balaa, lakini ni Haaland aliyeingia kwenye vitabu vya rekodi baada ya kuwa mchezaji wa kwanza. Habari katika ukurasa wa 18. Ni Manchester City dhidi ya Manchester United Jumapili saa 12:30 jioni Etihad. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Gazeti hili likiandika Copa del Rey leo Alhamis ni Athletic vs Atletico Madrid, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Mames. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika wachezaji Yanga waapa kuishangaza Al Ahly kwao, Pacome asema wanaitaka nafasi ya kwanza kwenye kundi hivyo, habari katika ukurasa wa 23. Simba wajipanga hujuma kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 23. Erling Haaland aonya upinzani, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni Simeona Simba Sports Club yatuma salamu, Galaxy yaipiga TRA Kilimanjaro mabao 6-0. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kambi ya Yanga Misri usipime, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watu 6 washikiliwa tuhuma mauaji ya rapa AKA, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo ni Shime awatoa hofu wa Tanzania, Haaland aweka rekodi Man City, Kipre Junior arudisha heshima ya Azam FC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.